What's up, what's up bwana, this is beautiful day and this is another day. Bwana, hii ni episode ya 22 na uzuri wa leo, episode ya leo nitazungumzia kitu fulani ambacho na imani kabisa kuna raia nitawapoteza, lakini kwa sababu lengo ni kusanuana na lengo ni kuelimishana na kupeana madini, kama naelimisha kwenye njia ambayo wewe itakupa impact kwako, yani faida, basi mimi kuwapoteza watu ambao hawatakuwa na faida na mimi, it's okay kabisa. Bwana, mimi ni mzazi. Umeona bwana, tena ni mzazi wa watoto wa kiume watatu. Sasa kwa nini nimeanza na mimi ni mzazi? Sasa hivi kuna kitu kimoja ambacho kimekuwa ni kama nomo, yani kimekuwa kawaida sana, jamii tunakichukulia kawaida sana, viongozi wanachukulia kawaida sana. Umeona bwana, Wasanii ndio usiseme, yani wanachukulia very kawaida swala la ushoga. Bwana, ushoga umekuwa unachukuliwa jambo fulani, yani kama kitu cha kawaida hivi. Sometimes nakaaga nasema hivi inakuwaje unakuta msanii mkubwa ambaye jamii inamuamini afu anakuwa na rafiki shoga, hasa wanawake. Hasa unakaa unajiuliza, hivi huyu kwa mfano, yani huyu angekuwa ndo mwanae, alafu anamuona mtoto wake ana ball na mtu fulani na anamsupport kwenye vile vitu, hivi yeye kama mzazi au kama mama angejifikiriaje? Ni maswali ambayo najiuliza na ni vitu ambavyo vipo, nadhani vinaonekana na nyie mnaviona, maana siongei tu kama labda naongea kujifurahisha. Sasa swali ambalo najiuliza, watoto zetu sisi wataweza kweli kuwa kama sisi tulivyokuwa wanaume lijali kabisa? Ni swali ambalo najiuliza sana. Kwa nini najiuliza? Kwa sababu tunaamini sana media. Yani ndio maana tunaamini sana wasanii, kwa sababu wasanii ni watu ambao wanaweza, tunasema ni kioo cha jamii. Sasa kama msanii ni kioo cha jamii, alafu leo hii anasapoti mambo ya kishoga, unajua naanza kuwa na mashaka sasa na wanangu yani kabisa yani. Najiuliza mambo mengi sana. Najiuliza vitu vingi sana. Yani wakati mwingine nakaga naangaliaga wanangu, yani nawahurumia. Nawahurumia wao, lakini najipa moyo kwamba namuomba Mwenyezi Mungu hii aibu isije ikanifika kwenye familia yangu. Sasa mimi leo nitaeleza vitu kadhaa tu kuhusiana na mambo haya. Si kwamba labda ni mjuzi sana wa mambo haya, kwamba ninachokieleza kinaweza kikawa cha ukweli au sio cha ukweli, lakini tunaweza tukasanuana kidogo. Mimi nimetoka street, mtaani kabisa, na hivi vitu vipo kote kote. Uswahilini vipo, ushuani pia vipo. Sasa kwa kutoa tu mawaidha kidogo na nyinyi au kwa kuwasanua wadau wangu kwenye hii episode ya 22, nilikuwa naomba kidogo wazazi wenzangu yani. Na imani kabisa kuna wazee wenzangu ambao nao wana watoto na nini. Tujitahidi kidogo ku avoid hivi vitu, na ili tuweze kuvi avoid kwa watoto wetu hivi vitu visitokee, kuna vitu vya kufanya. Kitu cha kwanza kabisa, kwa sababu mimi pia ni mtu ambaye hawa watu wanakuwa rafiki zangu, lakini sio kwa nia mbaya. Wanakuwa rafiki zangu kwa ajili ya kuwafanyia research kwamba imekuwaje na nini, kwa nini mkaamua kuwa mtu wa staili hiyo. Lakini komenti zao nyingi wanasema kwamba chanzo chao, yani kuna vyanzo vitatu. Chanzo cha kwanza kabisa kinakuwaga ni familia. Yani anaanzishiwa, yani michezo anakuwa anaanzishiwa na ndugu kabisa. Na ndugu wako aina nyingi sana, lakini ndugu ambao tunawaamini na ndio wabaya sana kwa watoto zetu, hata wanapokuja kwenye nyumba zetu tuwaangalie wageni. Usimwamini mjomba, usimwamini ba mdogo, usimwamini kaka yake. Nikisema kaka yake namaanisha kaka yake, yani hata kama umewazaa wewe baba mmoja mama mmoja, yani wote wanao kabisa. Ila jitahidi sana usiwalaze pamoja. Yani jitahidi mno usije ukawalaza pamoja. Sijui ba mdogo kaja, sijui nini, usimlaze na mtoto wako. Unaona bwana? Mjomba wake sijui amekuja, usimlaze na mtoto wako. Mwiko.
Ameenda sijui ugenini, usimlaze, yani usimlaze na mwanaume ambaye kashabalee, ambaye anajua starehe ya lile jambo, usimlaze naye. Haswa hao ambao wana balee balee, yani ambao bado balee zao hazijakomaa, ni wabaya sana. Sababu kwanza hawajui kama kile kitu kina madhara kwa yule anayemfanyia, yani wanachukulia poa. Sasa nimezungumzia watu watatu, kwa maana ili tuweze kuavoid hili jambo, tujitahidi pia watoto zetu tusiwalaze na hawa watu. Iko ni kitu cha kwanza. Lakini cha tatu, tuwape watoto wetu, yani tuwazoeshe mazingira yote. Nikisema tuwazoeshe mazingira yote, maana yake tuwape exposure, yani watoke, watembee, umeona bwana, tusiwafungie ndani. Hasa watoto tunasema watoto wa kishua. Watoto wa kishua wengi wanaharibikiwaga, sio kwenye ushoga tu. Wanakuwaga wengine wavuta bangi, wavuta unga na nini. Ukiangalia hata wavuta unga wengi sana sio kutoka Uswahilini. Yaani sisi tuliotoka Uswahilini hatuvuti madawa, unajua. Yaani wachache sana ambao ndio wamepoteza, lakini wengi wanakuwaga wakishua. Unajua kwa sababu gani? Mimi nimezaliwa Manzese Street kabisa. Namuona blaza, yani bangi inavutwa dirishani. Namuona blaza anavuta bangi, namuona sio anavuta bangi. Kwa hiyo ile mazingira nayajua, yani sio mshamba na vile vitu. Umenielewa vizuri? Unga najua fulani yule anavuta unga, madawa ya kulevya, yani ndo madawa najua kabisa. Naona jamaa amechoka anavuta madawa ya kulevya. Kwa hiyo na mifano ambayo naiona iko hai. Kwa maana mtu kama mimi kuingia kwenye mambo hayo, yani nitake mwenyewe. Sababu naelewa kila kitu. Lakini wakishua vile vitu havijui, haelewi hata madhara yake. Kwa anapokuja kutumia, yani anakuwa analimbuka, yani anakuwa mshamba na vile vitu. Ni sawa sawa na wewe uwe kipofu miaka 10, alafu upate zari yani uone. Alafu first time tu unaona unakutana labda na labda tu hata na mbwa tu yani, au na kitu chochote kile. Ndio kitu cha kwanza kabisa yeye kukiona. Basi kila utakachokiona lazima utakifananisha na kile, kwa sababu wewe ndio kitu cha kwanza kukiona. Yani bwana yule jamaa mkubwa mkubwa kama nilichokiona mimi kile mara ya kwanza. Kwa sababu wewe unaamini kile ulichokiona wewe ndio kikubwa. Kwa hiyo hao watoto wenzetu hao wakishua mara nyingi sana wanakuwaga wanapoteza sana. Kwa hiyo tujitahidi, hata kama una uwezo, jitahidi mwanao unakuwa unamwachia, unampa free, lakini pia unampa maneno, yani unampa elimu ya maneno. Anatoka, lakini pia unampa elimu ya maneno kwamba mwanangu, kitu fulani ukifanya kina madhara fulani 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 fulani. Lakini kumfungia ndani, akitoka nje akikutana na wale sasa mapakashume, ni rahisi sana kumshawishi. Kitu cha tatu ambacho kinachangia ushoga, tamaa. Sababu kuna mtu anaweza akafika mpaka umri wangu hajawahi kufanya vitendo vya kishoga, lakini akaja kuwa shoga. Kwa nini anakuja kuwa shoga sasa? Kwa sababu ya tamaa, kutaka vitu vizuri, kutaka kupendeza, magari mazuri. Naona sasa hivi vijana wenzetu wengi, hasa ukanda huu wa mjini mjini, Kinondoni, Mwananyamala, sio Kijitonyama, huko Magomeni. Vijana walikuwa wanaume kabisa, lakini wamepoteza uume wao kwa sababu ya kutaka vitu vya slope. Hawataki kuumiza kichwa, hawataki kutumia nguvu, yani wanataka rahisi rahisi. Na ukitaka rahisi, kuna watu wapo ambao watakufanyia hivyo vitu, watakupa rahisi. Sasa haieleweki hao watu wanapata faida gani kwa hilo jambo. Kwa sababu mimi na imani pia mtu ukiwa na akili zako timamu mpaka unamlawiti mwanaume mwenzio, ujue na wewe pia inabidi tukupime brain. Lakini pia sometimes inakuwa na imani fulani nasema da, labda ni mambo tu ya kishirikina. Kwa hiyo yote yanakuwa yananijia. Sababu sio rahisi yani haiwezekani wewe mwanaume mwenzio ukamfanya hicho kitu. Kwa maana hiyo tujitahidi wazazi wenzangu, tuwalinde watoto wetu kwa maneno, tuwape exposure, umeona bwana. Tuwape mifano ambayo ilikuwa hai kabisa. Lakini pia nasisitize hili jambo, wasanii wetu ambao wenyewe tunawaamini ni kioo cha jamii, msiwatenge hawa watu, lakini msitudhihirishie kwenye jamii kwamba hawa watu yani mkawaweka karibu, umeona bwana, mkapiga nao mapicha, yani mkawasupport, inaonekana kama mnawasupport. Sasa leo hii mtoto wangu mimi atakutizama wewe Diamond, atakutizama wewe Masepetu, atakutizama wewe Zuchu, atakutizama wewe sijui Alikiba, atakutizama sijui nani. Mwingine anakuwa anampenda mtu, kwa mfano mimi namkubali sana Alikiba, na hata nikivaa natamani nivae kama anavyovaa Alikiba. Sasa leo hii mimi nikimuona Alikiba anafungamana na shoga, maana yake nitaona kumbe kawaida, mbona hata mtu ambaye namkubali rafiki yake shoga. Unaona bwana, mbona hata mtu ninayemkubali kumbe anatoka na shoga. Kwa hata mimi naiga lifestyle. Sasa tuangalie sana hivi vitu. Wasanii wetu ndio watu ambao tunawaamini mno, msituangushe. Yani msituangushe, sio mwatenge kwa sababu pia ni watu, lakini Jitahidini kidogo kucheza na sisi ambao tunawaangalia, ambao ni sisi ni tunaweza kusema ni audience wa kwenu nyinyi. Sasa sisi audience tusione vitu vibaya. Kama mnavifanya basi viwe baki huko nyuma, lakini msitudhihirishie, kwa sababu tuna vizazi vyetu ambao wao watakuwa hawaelewi hivyo vitu, watakurupuka, wataruka navyo tu. Sasa mtatupoteza sisi na mtapoteza hata vizazi vyenu pia, kwa sababu na nyinyi pia ni mababa, mnaitwa mababa. Sasa kama unataka tutengeneze jamii nzuri, serikali nayo ili jambo lisichukulie poa. Sisi hatuna utamaduni huo, sisi ni Waafrika, sisi ni Watanzania. Haya mambo kwetu sisi yani ni mageni sana, tusiyapokee, tusiyakubali. Hii ni Sanuka Mdau episode ya 22. Hii video share na mababa wote ambao unaona wewe wana watoto wa kiume ambao wapo katika hatari sana ya watoto wao kuingia kwenye mambo haya, kwa sababu siwezi kusema mwanangu mimi hawezi kuwa shoga. Yaani usiseme hivyo, usiseme hivyo kabisa. Dunia imebadilika sana sana. Kikubwa ni kumuomba Mungu na tuiombe serikali na wasanii wetu wapambane juu ya masuala haya, wakemee. Lakini pia usiache kusubscribe hapo chini. Nadhani unaona ninachokizungumza. Simtukani mtu, sikukeli, kwa maana tunaelimishana na kusanuana. Kwa hiyo ukisubscribe hapo utakuwa unapata update zote za mimi kukusanua na nini. Mambo ni mengi, tusanuana vitu vingi. Kwa hiyo usiache kusubscribe. Unaposubscribe inakuwa unaniona kwa haraka sana pindi ninapokuwa natuma posti yangu yoyote ile ya kukusanua au Sanuka Mdau, wewe unakuwa wa kwanza kukufikia. Kwa hiyo subscribe, kuna alama ya kengele, bonyeza hapo, lakini pia usiache kulike, usiache na kucomment. What's up? This is Sanuka Mdau episode ya 22. Tukutane kwenye Sanuka Mdau episode ya 23. Thank you.